Bwana Yesu asifiwe. Poleni na majukumu ya kila siku. Kwa majina naitwa Nabii Joshua Buberwa. Muda huu nataka nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza kitu kidogo lakini kikubwa, kwa maana kila mmoja wetu, asilimia kubwa ya watu wengi manake wanakiishi. Ujumbe ambao nilionao muda huu nataka kuzungumza kuhusu ndoa. Yaani neno ndoa ndo nataka kulizungumza dakika hii. Bila kupoteza muda tuende moja kwa moja kwenye somo langu la ndoa. Nini maana ya ndoa? Kwa sababu watu wengi wako kwenye ndoa lakini hawajui maana ya ndoa, hawajui kwa nini wako kwenye ndoa. Na ndio maana siku hizi za leo tumeshuhudia ndoa nyingi zikiwa zinavunjika. Lakini kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Kwa sababu watu hawajui maana ya ndoa. Sasa ndoa ni nini? Ndoa ni agano. Agano tafsiri yake kwa Kiswahili maana yake makubaliano. Kwa hiyo neno ndoa tunaweza tukasema ni makubaliano ya jinsia mbili tofauti wanapokubaliana kukaa kwa pamoja kama mme na mke. Narudia, ndoa ni makubaliano ya jinsia mbili tofauti wanapokubaliana kuishi pamoja kama mme na mke. Sasa watu wengi eneo la ndoa ni kwamba hatujalielewa vizuri. Hatujalielewa vizuri. Watu wengi wanaamini ndoa ni ile inayofungishwa kanisani au msikitini au inayofungishwa na viongozi wa mila, japokuwa siku hizi ndoa za kimila hazina nguvu kama nyakati tulizotoka. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba unapokubaliana, ewe dada au kaka, unapokubaliana kuishi na mtu na huyo mtu wa jinsia yako ya tofauti, kukaa kwa pamoja kama mme na mke, tayari hiyo ni ndoa. Ndoa si mpaka twende kanisani, ndoa si mpaka twende msikitini. Hapo ndiko tunakokosea, na tunakosea sana, tunakosea mno. Kwa hiyo utaona watu wengi tunapoingia kwenye ndoa, ndoa nyingi zinapokuwa tayari tumeingia, ndoa imevunjika. Ndoa inapovunjika utasikia mtu anakwambia, anakwambia mimi nitamwacha kwa sababu tulikuwa hatujafunga ndoa. Jambo hilo sio kweli. Ndoa ni agano. Kwa hiyo agano lile, watu wanafikiri kwamba agano labda ni lile la msikitini au kanisani. Yani kitendo kile cha kuwa na maamuzi kwamba mimi James nakubaliana kuoana na Dorcas, nakubaliana kuishi na Dorcas. Mimi Hashrafu nakubaliana kuishi na Hasha. Tayari mnapokuwa mmekubaliana kukaa pamoja, hiyo tayari ni ndoa. Sasa tunaporudi katika maandiko, Biblia hairuhusu talaka. Biblia hairuhusu talaka, na tangu mwanzo Biblia ilikuwa hairuhusu talaka. Wala sisi Kiukristo ndoa inayotambulika ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja. Sasa watu wengi leo hii utakuta mtu ni mwanamama au mwanababa ana wake au waume zaidi ya watano, manake ameolewa kwa fulani, ameolewa kwa fulani, ameolewa kwa fulani. Ukimuuliza kisingizio atakachokitoa atasema kwamba hatujafunga ndoa. Hatujafunga ndoa. Kwa hiyo tulikuwa hatujafunga ndoa. Kwa hiyo ni kama tu anawachukulia ni kama washikaji. Lakini naomba nirudi kwenye muhimizo wangu. Ndoa sio ile ya kanisani wala msikitini. Na ndoa inategemea mtu mume na mtu mke, haitegemei mchungaji wala shehe wala padri wala askofu. Ndoa ni ya watu wawili. Sisi kama watumishi wa Mungu tunakuwepo tu kama kuombea na kutoa baraka. Nitaka nikuulize tu jambo moja ambalo natakiwa ulielewe. Kuna ndoa nyingi zimefungwa kanisani au msikitini. Kuna ndoa nyingi zimefungishwa huko, lakini leo hii wameachana na wametarakiana na kila mmoja na maisha yake, na hakuna mwelekeo kwamba zile ndoa zitarudiana tena. Sasa nilichokuwa nataka kusema kwamba ndoa sio kwenda Kanisani au msikitini, sina maana kwamba tusiende huko kufungishwa ndoa, lakini nachotaka kujua, nataka wanandoa wenyewe waelewe kwamba ndoa ni ya wao wawili, na unapokubaliana kuishi na mtu kama mtu mume na mke, sisi sasa kwa mujibu wa Biblia utakiwa kuolewa au kuoa na mtu mwingine, unatakiwa ukae naye huyo huyo ambaye umekubaliana. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba wewe ambaye tayari uko kwenye ndoa, kila ndoa ina changamoto, kila ndoa ina magumu yake, kila ndoa ina mapito yake, kila ndoa ina ugumu wake. Wewe unaweza ukatazama mimi ukaona ndoa yangu ni salama, ukatazama ya rafiki ukaona ndoa yake ni salama, ukatazama ya yule ukaona ni salama, lakini kila ndoa ina ugumu wake. Na hili neno naomba likuingie kwenye ubongo na kwenye akili. Hakuna ndoa nyepesi duniani. Kila ndoa ina changamoto zake na ugumu wake. Kwa hiyo nachotaka kusema, ukishaingia kwenye ndoa ujue umeingia kwenye agano. Ujue umeingia kwenye agano. Ukishaona kwamba umekubaliana na mtu kaa pamoja, huwezi kuniambia kwamba mimi huyu ni mchumba wangu kwa sababu tunaishi pamoja, mnashiriki tendo la ndoa, alafu bado namuita mchumba wako. Hilo jambo ni makosa. Hiyo jambo ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Huwezi kuniambia kwamba ninaishi naye ni mchumba wangu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mnapokubaliana kuishi pamoja, mkashiriki tendo la ndoa, mkashiriki, ndio maana inaitwa tendo la ndoa, mkashiriki tendo la ndoa, hiyo tayari inatambulikana ni kama ndoa. Sasa lengo la kwenda kanisani au msikitini au kufungishwa na viongozi wa mila ambao wameainishwa na serikali, hiyo inakuwa ni kuuzilishia umma kwamba sasa huyu au huyu amekuwa mke wangu au amekuwa mume wangu. Na jambo lingine kinachosaidiana ni kwamba ndoa ile itakapokuwa imeleta shida, basi muwe na vyeti vya dini ambayo mmefungia ndoa. Kwa hiyo vile vyeti vitasaidia kugawana mali 50-50 iliyoko leo hii. Kwa hiyo tuelewe kwamba kwenda kufungisha ndoa kwenye nyumba za ibada haina maana kwamba inasaidia. Inachokisaidia ni kwamba ni kupata vibali. Kwa hiyo kuna watu wengi leo hii ambao wameathirika sana kwenye ndoa na anakuambia mimi nataka kuolewa fulani. Na kwa nini ndoa nyingi zinavunjika leo hii? Kwa sababu watu wengi tuko kwenye ndoa kwa sababu tuna wazo B, kwa sababu tuna wazo B. Yaani wazo, una wazo A la kuwepo kwa mume wako au mke wako, la kuwa na mke wako. Lakini wazo B unamfikiria Juma au Petero, unamfikiria huyo, unamfikiria huyo, unamfikiria Aisha au Dorcas. Kwa hiyo unawafikiria hao. Hilo ndilo wazo B. Kwa hiyo utakuta huko kwenye ndoa unashindwa kukaa na ufanisi kwenye ndoa yako kwa sababu kuna wazo B la mtu fulani ambaye aliwahi kukutongoza au kukupenda nyakati fulani. Sasa unapoanza kuwa na mawazo hayo, lazima hii ndoa itakaa na misukosuko. Lakini pia naomba nirejee yale mawazo yangu ya mwanzo kwamba kila ndoa ina misukosuko. Na sisi Kiukristo sisi ndoa inayotambulikana ni ndoa moja. Sasa leo hii kumekuwepo kwa mfumo, ninaona hii imeanza kutuvamia hata wachungaji na watumishi wa Mungu wengine mbalimbali kufungisha ndoa zaidi ya moja. Maanake unakuta aliolewa na fulani au alimuoa fulani, leo hii wameachana, wanarudi kwetu, bado tunaendelea kuwafungisha ndoa. Jambo hilo ni dhambi na ni makosa na haitakiwi kwa Mungu, haitakiwi, haitakiwi, haitakiwi kwa Mungu. Sasa naomba nikusaidie wewe ambaye tayari uko kwenye ndoa lakini umejeruhiwa na unatamani uiache ndoa. Ndoa yoyote kama nilivyosema, hakuna ndoa nyepesi duniani. Hata ndoa ya kiongozi unayemjua aidha wa serikali au wa dini, naye ndoa yake ina changamoto, ina matatizo yake. Kwa hiyo ninachotaka kukusaidia ni kwamba siri kubwa sana ya kukaa kwenye ndoa yako ni uvumilivu. Ukiwa sio uvumilivu tu, ni kustahimili, kwa sababu uvumilivu una ukomo, lakini kuna kustahimili. Yaani kustahimili maanake wewe umenioa au nimekuoa, basi nitakaa kwenye ndoa hii, unastahimili mapito yote. Na mwisho wa siku kuna ndoa ina kipindi, kuna mnapokuwa mmeoana, mnakuwa mnapendana, mnapozoeana, kuna vurugu fulani zinatokea, lakini kuna wakati unafika upendo ule wa awali mliokuwa nao wakati mnachumbiana na mpaka mnaoana, baadaye tena unarudi. Sasa kinachohitajika pale ni uvumilivu. Sema tu kizazi hiki tulicho nacho hatutaki kuwa wavumilivu. Hatutaki kuwa wavumilivu. Tunahitaji kila siku kusikia baby, honey, sweetheart, lakini hatutaki kuwa na uvumilivu, hatutaki kustahimili mapito tunayokumbana nayo. Na jambo lingine Jambo lingine, changamoto za ndoa zinapokuwa zimetokea kwenye familia yako, usiwe mwepesi wa kupeleka matatizo yako kwa wazazi, kwa marafiki, kwa serikali, kwa watumishi wa Mungu. Yaani kuna watu ni wepesi, yaani hata jambo kidogo tu likitokea tayari analipeleka. Jambo kidogo tu likitokea tayari analipeleka. Naomba nikupe madhara. Najua kuna wakati mnaweza mkagombana sasa, lakini kesho mkapatana. Lakini ukajikuta kwamba ulikuwa umeshasema maneno mengi kwa watu mbalimbali kwamba iza mume wangu au mke wangu 1 2 3. Sasa baadaye utakapokuwa umerudi kwenye ndoa, yale uliyokuwa unayasema hayatokupa amani, hayatokupa amani, hayatokupa amani. Kwa hiyo nachotaka kusema, jifunze wewe na mkeo au wewe na mmeo kuwa majaji, kuwa majaji, kuwa majaji, kuwa mahakimu, kuwa viongozi wa dini, kuwa wazazi. Yaani mjifunze kujihukumu ninyi wenyewe, mjifunze kujisahihisha makosa yenu. Mkijifunza kupeleka ndoa kwa staili hiyo, hakika mtafaulu sana na mtafanikiwa sana katika ndoa yenu. Lakini pia jambo lingine, msiruhusu ugomvi usiokuwa na sababu. Unajua kuna ugomvi usiokuwa na sababu. Yaani msiruhusu kununiana. Mnaponuniana mnapoteza ufanisi. Unapomnunia mwenzako unapoteza ufanisi. Unapomnunia mwenzako mnapoteza furaha. Mnapomnunia mwenzako mnasababisha hata familia muingizie hasara ambayo haikutakiwa, kwa sababu umenuna. Unajua mtu anaponuna kuna kitu fulani kinatoka ndani ya moyo, yaani kuna namna fulani unatenguka mawazo, unatenguka fikira. Kwa hiyo mjifunze kuruhusu ugomvi usiokuwa na sababu. Mjifunze kutoruhusu ugomvi usiokuwa na sababu. Hilo ni jambo la kujifunza sana. Kwa hiyo pia ndoa, elewa kwamba nilichokuwa mimi nataka ukazia siku ya leo, japokuwa nimejikuta nimezungumza na hayo, nilichotaka kusema, unapokubaliana kuishi na mtu yeyote yule, kwamba nimekubaliana kuishi na ndugu James au Yusufu, ujue kwamba hiyo ni ndoa, hiyo tayari ni agano, na agano lisivunjwe. Kwa sababu hata hili swali waliwahi kumuuliza Yesu kwamba iliwezekanaje Musa kuruhusu talaka. Waliwahi kumuuliza swali la namna hiyo kwamba kalikuwa ni kamjadala kwa muda mrefu, lakini Yesu aliwajibu kwamba tangu mwanzo haikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu Musa aliruhusu kwamba wapewe talaka, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Hiyo ndio Yesu alikazania na alisema hatupaswi kuwa mwanamke zaidi ya mmoja, natakiwa ukae na mke wako huyo mmoja. Najua mtu mwingine ataniambia sisi labda kwenye Uislamu tunaruhusiwa kuwa wanawake zaidi ya mmoja, kitu ambacho mimi nimeona hata kwenye ofisi yangu mara kwa mara nimekuwa nikipokea wanawake wengi tu wa Kiislamu wakileta changamoto nyingi za ndoa. Kwa hiyo nikagundua pamoja na kwamba dini, kwa kuwa dini inaruhusu pia mtu kuwa zaidi ya mwanamke mmoja, lakini moyoni mwao inakuwa furaha haimo kabisa. Furaha inakuwa haimo kabisa. Kwa hata wewe ndugu Muislamu unayenitazama, itapendeza zaidi sana kama utakaa na mke wako huyo mmoja. Naona maisha yatapendeza, maisha yatapendeza na mtakuwa watu wa amani na mtajifunza mambo mengi na ndoa yenu itakuwa ya baraka sana. Kwa wanawake wengi sio faida, wala kuolewa na wanaume wengi sio faida. Wanaume ni wale wale na wanawake ni wale wale. Hicho ndio kitu ambacho takiwa ukidake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ngoja nikimbie matatizo haya, ukajikuta unaruka mkojo unakwenda ukanyaga mavi, kwa sababu huyu mmeo au mkeo matatizo haya mlikuwa mmeshazoeana, madhaifu yake mlikuwa mmeshazoeana. Kwa hiyo unapokwenda kuanza kufight maisha na mtu mwingine, maana yake unaingia kwenye changamoto nyingine mpya. Kwa hiyo mimi ninachokishauri, uwe ndugu Mkristo, ndugu Muislamu na yule ambaye hana dini, itapendeza kama utakaa na mume mmoja na mke mmoja, ni rahisi sana maisha yenu kuyapeleka na kakaa vizuri. Kwa hiyo tuelewe kwamba unapokubaliana kukaa na mtu, usiseme kwamba huyu ni mshikaji tu niko naye. Unapokubaliana kukaa na mtu, utambue kwamba hiyo ni ndoa. Na siku hizi serikali naona imeboresha sheria, inasema mtu unapo sheria ndoa ya nchi inasema mtu unapokaa na binti au kijana mkakaa, inatoa miezi kadhaa pale kwamba na jamii ikawashuhudia kwamba watu walikuwa wanakaa pamoja, hiyo tayari ni ndoa. Kwa hiyo tuelewe kwamba ndoa ni kitu kikubwa, na Waebrania imesema, Waebrania 12 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nami nasema ndoa yako na iheshimiwe na watu wote. Ndoa hiyo ulionayo iheshimiwe na watu wote, lakini itaheshimiwaje na watu wote? Wewe kwanza kuwa chanzo cha kuiheshimu. Kwa hiyo naomba tuzijali ndoa zetu, tuisamini ndoa zetu, tuendelee kukaa katika amani. Lakini pia neno la msingi nalosisitiza na kuhimiza ni kwamba mjifunze kuwa majaji, yaani wewe na mkeo, wewe na mmeo, jifunze kuwa majaji, jifunze kuwa mahakimu, jifunze kuwa shehe, kuwa padre, kuwa mchungaji, kuwa askofu, jifunze kuwa wazazi. Yaani ninyi wenyewe mnakuwa majaji, mnajihukumu katika makosa yenu, mnajisahihisha, basi ndoa hiyo itakuwa ni ya kufurahiwa na kila mmoja. Basi Mungu akubariki, akubariki kwa kunisikiliza, na naomba ni wewe ambaye ndoa yako aidha inapita kwenye mapito magumu, na wewe ambaye una furaha, basi naomba niombe. Ninakushukuru Baba Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu aliyekuwa akitazama. Baba Mungu wa mbinguni, tazama nilikuwa nikizungumza kuhusu ndoa. Ninakusihi Bwana ukapate kuibarikia ndoa yake, endelea kuionekania, kuitetea na kuizidishia uweli katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninakemea shetani mwovu, Ibilisi anayeinuka kwa ajili ya kushambulia ndoa yake. Ninakemea mapingamizi yote, ninakemea hizo roho zinazosababisha ugomvi na mafarakano kwenye familia yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaangusha kila ngome zote za Ibilisi, ninaangusha kila ngome zote za shetani, ninakemea kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia amani, natangaza furaha, natangaza kibali, natangaza kuheshimiana, natangaza kusapotiana katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, kwa hayo machache naomba, amen.